Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV? Leo tumefika hapa katika uwanja wa Zimani Moto, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, na hapa lengo letu hasa ni kukutana na watu ambao wanacheza mpira wa kikapu, basketball. Kikubwa ni kutazama namna mchezo huu unavyochezwa hapa katika mkoa wa Ruvuma na changamoto na mambo mengi ambayo yanahusiana pia na mchezo huu. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, kwanza nikukaribishe kupitia hapa Toka Zamani TV. Kikubwa usisahau kutufuata katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Usisahau kubonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na hapa sisi hatuna la ziada zaidi ya kukuunganisha na wale ambao wanacheza mchezo huu wa basketball. Na mtazamaji wa Toka Zamani TV, hapa nimepata fursa ya kuzungumza na moja kati ya viongozi wa basketball. Mengi tutapata kujua kutoka kwake ambaye niko naye hapa. Ataanza kwa kujitambulisha. Brother, inakuwaje?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Benzopa.
Benzopa, hili ndo jina lako moja kwa moja au ndio jina tu la basket?
Amna, hilo ni jina tu la basket, ila jina langu ni Benson Boniface Ruoga naitwa.
Hapa kwenye mchezo wa basket hapa katika mkoa wa Ruvuma, wewe ni nani?
Mimi ni kama ni captain kwa hapa uwanjani, lakini pia ni mhasibu vile vile.
Wa chama.
Ndio.
Labda tuambie kwa ufupi hali ya mchezo wa basketball hapa katika manispaa ya Songea ikoje?
Hali ya mchezo wa basketball kwa mkoa, kwa hapa manispaa ilikuwa imeyumba yumba, lakini sasa hizi tunaiweka sawa kwa sababu tunajiandaa pia vile vile na mashindano.
Okay, mimi nimefika hapa uwanjani lakini wachache sana ambao wako hapa ambao mnafanya mazoezi. Mnajiandaje sasa kuelekea kwenye mashindano?
Of course watu wapo wengi, ila sema watu kama mida hii maki ilikuwa ni mapema sana. Kuna wengine waga wanaingia road work na kuna wengine wanakuta wanaingia mapema na hii kutoka.
Kwa ujumla, mwamko, mwitikio wa wachezaji katika mkoa wa Ruvuma wa basket hali ikoje?
Kwa saizi kidogo inakuja kuja, japokuwa kuna wachezaji, kulikuwa mara ya kwanza kulikuwa na mwamko mkubwa, lakini ulikuwa umefifia katikati, ila tumeuamsha tena, ndo tunauamsha hivyo. Tupo tunauamsha, unakuja.
Umezungumzia mashindano ambayo mnatarajia kuyashiriki hapo baadaye. Vipi mkoani hapa ambapo tuseme hapa katika manispaa ya Songea kuna mashindano yote ambayo nyinyi mnashiriki?
Kwa hapa mkoani waga tunaweka tu vibonanza vya si wenyewe, lakini mashindano special yalikuwa yanaratibiwa, ilikuwa ni yaanze kufanyika mwezi huu wa 8 unaokuja.
Okay, sawa. Labda tuambie changamoto ni nini kwenye mchezo wa basket hapa Ruvuma?
Changamoto ya kwanza naweza kusema ni watu. Alafu changamoto ya pili ni tuseme ni maeneo. Yaani hali ya huku watu wengi kwanza upokeaji wao, ninapozungumzia watu, upokeaji wao wa basket umekuwa ni chini sana, tofauti na mikoa mingine na sehemu nyingine, maana wao wameshazoea football. Kwa hiyo kwa hapa yani tuseme kama upo na mwamko mchache. Alafu nikizungumzia changamoto ya viwanja, nazungumzia kama unavyokiona hivi kiwanja chetu kinakuwa kibovu, maana magari yanapita, huwezi kuzuia. Huu ni uwanja wa serikali, huwezi kufanya nini. Kwa hiyo unakuta kama hivyo tunapata hivyo hivyo, tunapata changamoto muda mwingine, sometimes tunachangishana sisi wenyewe kwa ajili ya kurekebisha uwanja. Hakuna labda sema hapa ni kuna mtu ambao special ambao anatoa nani, tunachangishana sisi wenyewe.
Labda una wito gani sasa kwa wafanyabiashara ambao wapo katika mkoa wa Ruvuma manispaa ya Songea kuhusiana na mchezo wa basket? Washiriki kwa namna gani?
Mimi nawashauri kitu kimoja. Kwanza ni mchezo mzuri, afu pili uko vizuri, unakuja vizuri. Ukitoa football na wenyewe unakuja vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama wanapenda, yani sio kama wanapenda, ni wapende mchezo mzuri, waje wahamasike, waje wajaribu kuangalia kama wanavyofanya wanavyosponsor vitu vingine, na huko waje wajaribu kusponsor.
Kikwetu kwetu ni kama hawaamini hivi basket ni fursa kama ilivyokuwa kwenye football.
Kwa Songea naweza kusema ni ngumu. Ni uongo, sijai kuona kwa Songea. Tangia nimeanza kujifunza na mimi ni mwenyeji hapa, sijai kuona hiyo fursa kwenye nani. Labda kwa sijui kwa uongozi uliokuwepo na sijui yani niseme, ila ni sijai kuona hiyo fursa. Yani labda ni si wenyewe tu hivi tunacheza kama foreign. Ila ndio hivyo.
Mnajiandaa kwenda kwenye mashindano ya kitaifa ya basketball. Maandalizi yakoje kuelekea?
Maandalizi yako vizuri. Japokuwa kuna vitu vidogo vidogo tu tunavimalizia malizia, la maandalizi yako vizuri.
Kuna eneo lolote ambalo labda mnahitaji msaada kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha mnafanikisha safari yenu na kurudi na ubingwa?
Hasa msaada unahitajika. Unahitajika, changamoto nyingi. Kwa sababu unapozungumzia timu inapoenda sehemu lazima capital ihitajike, yani mtaji uhitajike, lazima kuna hela.
Timu inatumia hela, usafiri, nini. Kwa hivyo vyote vinatoka kwenye mifuko ya watu. Ina maana tunapozungumzia timu tunahitaji hela. Yaani tunahitaji msaada, msaada mkubwa ni hela.
Huyu ni moja kati ya viongozi wa chama cha basket hapa katika manispaa ya Songea, na nichukue time hii nikupeleke kwa watu wengine ambao wanacheza basket, kwa maana wachezaji wa basket ambao wanautumia uwanja huu wa Zimani Moto, nao tukawasikie wana nini kuhusiana na mchezo wa basketball hapa katika manispaa ya Songea. Basket, brother, mambo?
Poa poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Joel Joseph.
Joel, tuambie hali ya basket ikoje?
Basket hali kwa uzoefu ambao ninao, maana nimeanza kucheza basket toka niko form 2. Hali ya basket kwa hapa Songea ina niseme ina nini? Ina changamoto fulani kwa sababu ya uwanja kama uwanja unavyoona hivyo, pamoja na watu ambao wanafanya nao mazoezi hawajaji mara kwa mara. Ila changamoto kubwa sana ni uwanja hivyo.
Nimefika hapa nimeona mko wachache sana ambao mnapasha. Shida ni nini hasa?
Shida ni umoja na uvivu wa watu kuja kuparticipate kwenye mazoezi. Ni hivyo.
Kitu gani wewe kimekuvutia kushiriki basket mara ya kwanza kabisa toka uko form 2 mpaka leo?
Mi basket ni kakaangu alikuwa anacheza sana basket hapa Songea. Ndio huyo ambaye kanifundisha mimi mpaka leo hii nacheza basket.
Na unavyotazama mchezo wenyewe basket kwa Tanzania, ni fursa kama ilivyokuwa kwenye football au michezo mingine?
Kwa basket kwa sasa hivi fursa ipo, ila sio kivile kama kwenye mpira wa miguu. Ila kwa sasa hivi basket ninapanda.
Una wito gani sasa kwa wakazi wa manispaa ya Songea kuhusiana na mchezo wa basket?
Wito wangu kwa wakazi wa Songea, basket ni mchezo mzuri sana ambao unachangamsha mwili. Kwa mimi kama mchezaji hapa ningewashauri wa vijana wenzangu wao wanakuja kuparticipate kwenye huu mchezo, ni mzuri kiafya na pia kwa sasa hivi ni mchezo ambao unapanda sana rating kwenye fursa yake.
Shukrani sana.
Asante.
Na huyu ni miongoni mwa wachezaji wa basket. Yeye ana wito kwa vijana wa manispaa ya Songea wajitokeze kuicheza basket. Na leo hapa kwenye mazoezi nimekutana na mdada. Nimeona na mdada naye anapasha, naye anacheza basket. Ngoja tumfuate naye tuzungumze naye, tumsikie ana lipi la kusema kuhusiana na mchezo huu wa basket. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Hawa.
Hawa, kitu gani kimekuvutia kucheza basket?
Cha kwanza mwenyewe tu nataka kuupenda mchezo. Cha pili pia napenda kweli mchezo nifike mbali.
Ndoto yako ni nini hasa? Tueleze kwa uzuri kabisa, ndoto yako ni nini kwenye basket?
Ndoto yangu mimi kwenye basket nifike mbali. Cha pili natamani kweli niende Taifa Cup, nicheze vizuri, nishinde. Ndio ndoto yangu tu hiyo.
Kwa hapa uwanjani nimeona mdada uko peke yako. Changamoto ni nini kwenye mazingira kama haya?
Changamoto hamna, ila saa tu nimekuja kimazoezi, sijakuja kivingine. Ndio maana nimejitolea kwa kila kitu. Sio mbaya kucheza na wavulana, kusema kwa kuwa dada peke yangu niache, hapana.
Una ndoto gani kwa wadada wengine ambao nao ndio wanafikiria kucheza basket lakini wanaogopa kwa namna moja ama nyingine?
Kwa namna nyingine niseme wakiwa na ndoto kule ya kutaka kuja kucheza basket wakija, lakini sio kusema kwamba naogopa au vipi, hapana. Hiyo sijaona.
Na mwamko wa mchezo wenyewe basket hapa Songea upoje?
Mwamko ni mgumu kidogo, lakini ingawa ndio hivyo, changamoto kupata watu wengi sana kucheza. Sasa ndio hivyo, watu sio sana anayecheza basketball, ila kwa mfano kama ikitokea mechi waga wanatokea tokea, ingawa mimi wengine sijawahi kuwaona, ila pia nikiona kuna game hapa ndo nakutana nao wengi.
Una wito gani sasa kwa watu wengine kuhusiana na mchezo wa basket?
Mimi ndoto yangu naomba upende tu mchezo wa basketball, maana ni mzuri pia, ingawa ndio hivyo mchezo wa nguvu, ukicheza kwa legelege unaweza ukaumia, lakini naona ni mzuri tu. Taji tu.
Au vipi? Shukrani sana.
Ya, sawa.
Dada anatuambia ni mchezo mzuri, ingawa ni mchezo nguvu kiasi, lakini kama unautaka kweli unaucheza. Watu wanacheza mamieleka huko, wanatumia manguvu, wanaumia.
Lakini bado wanaucheza basket, mchezo ambao wa kawaida pia ambao wewe unaweza ukaucheza pia. Nikushukuru sana kwa time yako wakati huu. Kumbuka tulikuwa hapa katika uwanja wa Zimanimoto ambapo tupata fursa ya kuzungumza na watu ambao wanacheza basketball. Hii ni tour yetu hapa katika manispaa ya Songea ambapo nitakupitisha katika maeneo mbalimbali kuona namna watu wanavyocheza michezo mbalimbali, biashara zinazofanyika hapa katika manispaa ya Songea na mambo mbalimbali. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru kwa kutuchagua kubwa. Pita Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaitwa Toka Zamani TV, tu follow huko ili upate taarifa za mambo mbalimbali, lakini bonyeza alama subscribe hapo chini, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili uwe unapata taarifa za mambo mapya. Chao.